Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Nataka niambie wale wabunge ambao wanasunguka kwa Kenya Kwanza, wakisunguka every weekend, wakisunguka na pesa ambayo tunaamini ya kwamba ni pesa zetu, ambayo inafaa kujenga barabara, ambayo inafaa kuchimba dams, ambayo inafaa kupeleka kwenye SHA, kwa sababu SHA haifanyi kazi. SHA imekuwa ya kwamba ni kitu ambao watu wachache ambao wana benefit, kwa sababu outpatient hawapati matibabu. Nataka kuambia Oscar Sudi na Didmus Barasa ya kwamba tafuteni watu ambao ni rika yenu, ambao wanafikiria jinsi mnafikiria, lakini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sio rika yenu. During Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuwa na deal na watu kama nyinyi ambao wameiba mali ya umma, ambao walikuwa wanavunja sheria, lakini during regime ambayo nyinyi mko ndani, mnatembea every weekend na pesa zetu kutuwalagai, mkidhani ya kwamba mkipeleka pesa kwa kanisa mtachaguliwa. Ningependa kuambia Didmus Barasa na Oscar Sudi, Uhuru Kenyatta sio rika yenu, wala kiwango ambayo amefika nyinyi hamwezi fika, hata muibe hii Kenya kiasi gani. Ninathibitisha kwamba during Uhuru Kenyatta regime tumeona Dongo Kundu kule Lamu, tumeona Kericho Road Kisumu, Uhuru Kenyatta regime, tumeona Ahero Interchange Uhuru Kenyatta regime hakikopa, tumeona Ruiru bypass during Uhuru Kenyatta regime, tumeona mabarabara mengi expressway, tumeona barabara SGR Uhuru regime, tumeona gari la moshi kutoka Nairobi hadi kule Kisumu Uhuru regime akirenovate, tumeona Kisumu Airport Uhuru regime aliyeshinda Kibaki na akashinda Moi ambaye ametawala miaka 24. Uhuru regime ndio wakati county government imeanza kufanya kazi ikaletwa kwa wakati wake. Ninauliza Oscar Sudi, nyinyi biashara mnafanya ni kuchukua pesa ambayo tunalipa kwa ushuru, mnaenda kununua nayo watu kwenye makanisa mkidhani tutakuwa wakumbavu zaidi ili tuwachague. Nataka kukukanya Oscar Sudi ya kwamba Uhuru Kenyatta sio rika yako, tafuta rika yako mzee, tafuta rika yako. Kenya yetu hatuwezi linganisha William Ruto na Uhuru Kenyatta, my friend. Ni giza na mwangaza. Uhuru Kenyatta ni mwangaza, William Ruto ni giza. Hailinganishi my friend. William Ruto anatulipisha ushuru kali, hatuoni mahali pesa inaenda. William Ruto amesafiri mara 70, hatuoni faida ambayo William Ruto analeta. Uhuru Kenyatta alisafiri mara 47 kwa miaka 10. Miaka 2 na nusu amesafiri mara 70. William Ruto amehaya ndege ya thamani yake milioni 230, akaenda kukula nayo roda kule Marekani, hakutudanganya hati marafiki zake ndiye alimpea ndege ya milioni 10. Sisi sio wajinga Oscar Sudi. During Boss William Ruto, unitajini barabara hipi William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief, ndugu wa Yesu toka nitoke mdogo, amejenga barabara kilomita ngapi? Miaka 2, almost 4 trillion amekopa. Hawezi jieleza ya kwamba 4 trillion nimekopa imejenga hii barabara. Haipo. Twende Kisumu ambayo William Ruto ameenda kuzindua pale Lekanyabolo Lekanyagwal. Mambo ambayo ilikuwa inafaa kujenga mali ambayo ya kufuga zile fingerling ya samaki, hadi wa leo miaka 2 na nusu hajawahi fanyika. Mwekezaji aliweka mali zake ikaliwa. Oscar Sudi, Uhuru Kenyatta sio rika yako mzee. Tafuta rika yako. Usidhani sisi ni wajinga sana. Barasa Didmus, tafuta rika yako. We know very well kwa nini mna protect William Ruto. Ya kwamba Didmus Barasa ni mfungwa, ndio maana analamba William Ruto. Didmus Barasa hafai kuzungumza juu ya Uhuru Kenyatta.
Kwa sababu yale ambayo wanafanya imejulikana. Nataka kuambia Didmus Barasa, tafuta rika yako. Uhuru Kenyatta sio rika yako wala sio rika ya bosi wako. Hatuwezi linganisha muungano Uhuru Kenyatta na mtu ambayo haifanani na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amefanya maendeleo Kenya hii mzima. Hakuna mahali Uhuru Kenyatta mkono yake haijafika. Enda Garissa ipo. Enda Isiolo ipo. Marsabit ipo. Ni nini William Ruto anatuambia na watu wake? Pesa yetu tunalipa 18%, hatuoni tax mali inaenda. During Uhuru Kenyatta ilikuwa 8% na tunaona maendeleo. Jambo la mwisho, nataka niambie Wakenya ya kwamba James Bob Aggrey Orengo alisema kwamba serikali huwa anakula wanawe, na hakika jana nilithibitisha ya kwamba serikali inakula wanawe. Wakati jamii ya Kipsigis, Kalenjin walirauka asubuhi kupanga foleni nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakiongozwa na Johana Ng'eno. Jana ilikuwa ni siku ya dhiki kwa Johana Ng'eno, akiuliwa jamii yake kama kondoo, akiuliwa jamii yake kama mbuzi, akiuliwa jamii yake kama kuku. Kwa sababu gani? Uongozi mbaya, wao wenyewe walichangia kuleta uongozi mbaya. Poleni sana Johana Ng'eno, poleni sana. Ni serikali yenu ndiye anakula wana watoto wake. Msilaumu mtu. Don't blame anybody. Nimesikia leo majority leader kule ya Senate Aaron Cheruiyot anataka kuweka lawama kwa judge. Usilaumu Judge Aaron Cheruiyot. Blame your government ambayo wewe pia uko ndani. Aaron Cheruiyot. Don't blame anyone. Blame your government. Ni nyinyi ndio serikali. Hakuna serikali. Serikali ni Aaron Cheruiyot. Serikali ni Johana Ng'eno. Lazima kuwe responsibility kwa watu sita waliuliwa kama kuku jana kwa sababu land grabbing. Wanajua ni nani wanakuwa ana grab hiyo shamba. Wacha kutupima sisi akili, my friend. Mheshimiwa Majority Leader Aaron Cheruiyot, wacha kuleta blame game na mauaji ya watu wa nini? Wa Ongata. Wacheni kuleta blame game. Wale watu waliuliwa Ongata, government wanajua. My friend, stop blaming anyone. Johana Ng'eno, usilaumu mtu. Unakumbuka wakati Uhuru Kenyatta, Fred Matiang'i, mheshimiwa anatembea akisema ya kwamba lazima watu wahame Mau. Ni nani aliyesimama akitukana Mama Ngina? Johana Ng'eno. Akisema shamba hii sio shamba ya Mama Ngina. Akisema shamba hii sio shamba ya Kenyatta. Kwa nini mnalia leo? Ni Uhuru Kenyatta ndiye aliua watoto wenu? Ni Uhuru Kenyatta ndiye aliua jana watu? Sio Uhuru Kenyatta, ni Matiang'i. Ni nani minister wa Interior? Mheshimiwa Onesimus Murkomen. Ni Matiang'i. Regional Commander sio George Natembeya. Ni nani? Mnataka kublame nani? Stop blaming, my friend. Blame game hatutaki katika serikali. Mujibishe wale waliohusika na mauaji wa watu jana. Ni aibu kama serikali, my friend, serikali hizi ni ya Rift Valley. Waliouliwa jana si ni wa Rift Valley? Wenye wananyang'anywa shamba si ni wa Rift Valley? My friend, nataka kuambia Wakenya, kama bado kuna mentality ati ndugu yangu, kiongozi wangu, jamii yangu, utauliwa my friend, utachinjwa kama kuku. Aibu! Watu ambao walikuwa wanapalilia mahindi zao wanapigwa kichwa zao risasi na nani? Serikali ambao wao wenyewe walichangia kwa asilimia 100 na 100 wakileta William Ruto. Sasa hii blame game. Oh bwana IG, nauliza Douglas Kanja alikuwa Kilgoris jana? Anauliza tu. Douglas Kanja alikuwa jana Kilgoris? Ninauliza. Johana Ng'eno akizungumza na ile askari, so alikuwa anasema chamge chamge. Ilikuwa Mkikuyu. My friend, tuwache blame game. Mimi nataka kujibisha serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, include Aaron Cheruiyot, include Johana Ng'eno, wasilete blame game. Wanajua sababu wale vijana wakauliwa. My friend, wananchi ambao sisi maskini tunauliwa, serikali hana aibu hata kuua watu wake, hawana aibu. Watu ambao walichangia William Ruto kupigia Ruto kura, kusimama na Mheshimiwa Rais, wanauliwa juu ya land grabbing, shamba ambayo ilipeana na Mzee Moi. Ndugu yangu, hamuna hata haya. Ani tamaa ya shamba inafanya watu wanauliwa kama kuku.
Tamaa ya shamba inafanya wananchi wa Kenya wanakuwa slaughtered kama njiwa. Yaani siku hizi order from above, mtu anapigwa tu risasi, nadhani watu inaisha tu hivyo, kwa sababu viongozi ambao ni tumbocrat. Na naongoja vijinsi mtaongea. Aibu! Mfugo wa jamii ya Kipsigis ikiibwa, maskari waonekani. Mifugo zao ikiuliwa, maskari waonekani. Lakini wakati mdosi anataka kugrab shamba, anatuma wanaume na bunduki, enda uwa wajinga. Sasa wakati wa watu mnanyang'anya shamba, sisi ni wajinga. I want to urge jamii ya Kalenjin and Kipsigis, Tugen, Marakwet, enough is enough. Tukue pamoja kama Wakenya. This government is not belong to people. It's belong to thief and thugs. My friend, mtu asikudanganye my friend. Ni aibu. Uhuru Kenyatta amekuwa kwa hii dunia. Kwa nini hakuiba hiyo shamba? Uhuru Kenyatta amekuwa, sio shamba alikuwa. Mzee Kibaki amekuwa, sio shamba ilikuwa. Kwani wao wako na tamaa? Why now? This time round ndio watu wanauliwa kama kuku. My friend, tunaenda kuambia wake zetu aje. Mama zetu wanaenda kusema nini? Then mna expect iishe hivyo ama mchukue watu wafunge. Then tukuje mnafikiri tunacheka na nyinyi. Atiende turudishe William Ruto. We cannot chagua tena William Ruto. Hatuwezi bana. We cannot elect again. Tuende kwa ballot. This is our man. Eh? This is our own, my friend. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto. Tangu uchaguliwe Mheshimiwa Rais, umeshusha hadhi ya taifa la Kenya, aibu ulimwengu mzima. Katika kwenye karne hii bado polisi anachukua bunduki kuua mwananchi juu ya mwanasiasa anataka shamba yake kilazima. Katika kwenye hii karne, ani hii karne, ndugu nauliza, kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga? Moi alikuwa mjinga? Daniel Toroitich, Kibaki amekuwa mjinga kiasi gani yenye kuchukua hiyo shamba? Ndugu yangu, jamii ya Kalenjin, jamii ya Kipsigis, jamii ya Marakwet, jamii ya Elgeyo, jamii ya Pokot, nataka niwaambie kitu moja. Wakati imefika tuseme ya kwamba enough is enough. Tukue pamoja kama wananchi, tupeleke serikali ya Kenya Kwanza nyumbani. Hatuwezi uliwa kama kuku na ni sisi ndio tulichagua William Ruto. Hatuwezi uliwa kama swara na sisi ndio tulichagua William Ruto. Mimi nataka kuambia jamii, poleni sana jamii ya Kipsigis, poleni sana jamii ya Kalenjin, lakini mimi ningependa kuambia kwamba mtu asikudanganye ati William Ruto atakusaidia. Never ever, kama tuko hapo hai. Ni chungu sana. Kama sasa wanawake hawana mabwana zao, watoto hawana mababa zao, masista hawana madugu zao, wamama hawana watoto wao, kwa sababu serikali mbaya. Then wanabebana leo, wanasanyana kwa kona, ati wanaongelesha watu. Unaongelesha watu na watu wamepoteza maisha yao. Na mnajua sababu na kiini na ni nani ambaye ana grab hiyo shamba na ni nani alitoa order. Wanajua. Aaron Cheruiyot anajua. John Ng'eno anajua. My friend, during Uhuru Kenyatta mlikuwa na tushana Uhuru Kenyatta vibaya. Ati Uhuru Kenyatta anahamisha sisi jamii ya Kalenjin kwa Mau. Mau ni shamba la umma. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa na protect ile river, ile Mau Forest. Wanasiasa walichukua jamii yao wakapeleka hapo. Na cha ajabu walikuwa wanahusia jamii yao. The same same saa hii sio jamii nyingine. Hii sio mambo ya kisiasa my friend. Mtu asikudanganye, si mambo ya jamii. Hakuna jamii. Hii ni umbwa anakula mtoto wake. Mtu asikudanganye. Hii ya Longata. Hii Ongata Rongai, hii Ongata hii. Hii ya Langa hii. Hii ya Kilgoris constituency. Hii inasema hivi. Hii wanajua ya kwamba serikali anakula wanawe. Mtu asikudanganye ndugu yangu. Ni uchungu sana kama serikali inageukia wanawe anakula. Wewe ambao hukuchagua William Ruto utafanyiwa nini? Wewe mwenyewe haukupigia Ruto utafanyiwa nini? Then unapata fala fulani yenye hawakuchagua Ruto unasema Ruto 10 bila break ya mama yenu. My friend, we are belong to Kenya. Kenya ni yetu bwana. Kuweni na heshima kwa wananchi. Tunalipa ushuru, tunauliwa. Wanakuja wanatunyang'anya shamba yetu kwa lazima. Hata mkiua watu ngapi, hiyo shamba itabaki. My friend, tumejua haki yetu. Tutasimama na jamii ya Kalenjin, tutasimama na jamii ya Kipsigis, tunasimama na jamii ya Elgeyo Marakwet, Tutasimama na jamii ya Pokot, tutasimama na jamii ya Turkana. Lazima tulete usawa. Mwosho moja. Ninarudia, this government of Kenya Kwanza include Raila Odinga, William Ruto, Mudavadi, Wetangula, wote PO Box nyumbani. Hatuna tolerate nonsense. Wakati tunauliwa ndani ya serikali yetu, watu hawana mabwana, watu hawana baba zao. Saa hii mababa, watoto wanashindwa nani alipa karo ya shule. Wanaume wameweka makende zao juu ya hoteli kubwa kubwa, wanaenda kutuua, tena wanakuja kutudanganya. Kiongozi, mbunge wala gavana asikudanganye, wanajua mpango maalum. Mbona asikudanganye ndugu zangu? Wewe umesikia wapi watu wanauliwa king'ombe? Tena unaambia oh, hatukujua bwana IG, tunaomba ashike nani? Bwana, nataka kuambia Aaron Cheruiyot, wacha blame game. Kama mnataka kusaidia wale watu, toa amri, ole tunaye ambaye anadaiwa amehusika na shamba apelekwe Shimo la Tewa, aende shughulikie na wanaume wenzake bwana. Wacha kutubeba sisi akili bwana. Ni uchungu. Mimi ni Mkenya, napoteza ndugu zangu. Watu walikuwa wazima, hawakuwa na ugonjwa, wanauliwa kama kuku kwa sababu tamaa ya utajiri. Kenya ni nchi yetu, tuta defend until the last minute. Hata kama mtu mmoja nitabaki, hiyo risasi utapiga mtu mwisho, nitakomboa Kenya. Naambia wale familia waliopoteza jamaa zao, Mungu awafariji, lakini ombi langu, usidanganywe na Ruto, usidanganywe na Johana Ng'eno, usidanganywe na Aaron Cheruiyot, usidanganywe na gavana wa Narok. Wanajua sababu na kiini waliopanga njama ya kuhusika na kuua watu kama kuku. Si sawa wa polisi wanakaa kwao, si wako free, si walikuwa na protect mali ya mdosi. Nini unatuambia? My friend, Kenya tutafanya revolution 2027. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana mjukuu. Wewe.
Mjukuu gini.